Kuna mambo tu mambo ambayo huwa inatendeka na mara nyingi ni mambo ambayo kwa kweli inavuruga hata wale ambao wako kwenye mahusiano mnaye wako kwenye ndoa.
Yes. Yes.
Because one of the things hata tunapozungumza na daktari wangu kila wakati ni umuhimu wa kuwa very considerate ya partner wako.
Yes.
Unaelewa? Ule uliokuwa naye pale ndugu yangu. Nasema hivi kwa sababu kuna mama alikuwa anasema kwamba yeye anashanganga na tabia ya bwanake. Mume wake mara nyingi hata unaweza mpigia kumuuliza mtaka kula nini ukose hata kwa simu Munai.
Yes.
Akija nyumbani anapata mmepika pale ndengu, mchele, mmekula na chapati hata na saa hizo wamekuja matime zake masaa 6:30, saa 5 usiku.
Chapati. Yes.
Bibi anasema kwamba yeye amechoka na kushindwa kuamshwa. Anaambiwa nikarangie hiyo nyama na hiyo ugali.
Sio yeye peke yake. Sio yeye peke yake Tina, hiyo ni kitu ya kawaida. Mimi siwezi Tina, amwezi pika chapati na ndengu Tina, na mimi nimepitia kwa bani kapiga zangu mbili tatu, mnexpect nikule chapati. Wewe ni msaidizi wangu, utaamuka niwekee ugali na mayai.
Basi usiseme Munai msaidizi wako, amaanisha sasa una mistreat mtu ati ni msaidizi.
Si mama, ai wangu ananga shida mimi.
Huyu ni mtu unasema tu, I'm just saying.
Wangu pia atakula na mimi hata kama alikuwa amekula sapa.
Oh! Oh, wako ni fisi kama wewe.
Si ati ni fisi.
Ah, si ungesema hivyo.
Mambo ni kuelewana Tina na kusikizana.
Unajua fisi ni tofauti na mwanamke wa kawaida.
Ai.
Mwanamke ambaye ameamka asubuhi Munai, maybe ameshughulikia watoto wako kwenda shuleni, amekushughulikia kwenda kazini, amefanya kazi ya nyumba, let's say ni housewife.
Yes.
Amefanya kazi ya nyumba Munai, amefanya mapishi, kila kitu, kila kitu. Sasa hata saa 5 za usiku anangorota tu so that I just lepe la usingizi Munai. Amke tena aanze rota nyingine ndugu yangu. Alafu umekuja na mapombe yako saa 6, saa 7 za usiku. Ah, usema kwamba mimi siwezi kula hiyo ndengu na mchele. Hakuna nyama kwa fridge hapo.
Hebu kuja na choma uone kama bibi ataamka apike ugali.
Hakuna mboga hapo, hakuna kitu hapo mnikarangie.
Yes. Ah, hiyo haiwezi Tina.
Kuna mheshimiwa nilikuwa najua yeye alikuwa anananga usiku na kuku.
Unaona kuku utaamka hata kama ni wewe ni bibi.
Kuku hajachinjwa.
Ah. Hiyo nani ya?
Na ilikuwa ati bibi ajaribu kuleta noma. Hey!
Atajua ajui.
Alikuwa anajua hajui kweli.
Kuku atachinjwa hiyo usiku.
Kuku anakuja na kuku, amezunguka mazunguko, amekuja na kuku alive. Hata majirani walikuwa wanajua.
Yes.
Yes.
Huyo mtu anapenda familia yake Tina. Unajua kuna wengine wanakuliaga huko nje. Huyo anakuja nayo kwa nyumba.
Surely unaamsha mtu saa 6 za usiku achinje kuku.
Kwani shiko Tina, kuku ni kazi gani?
Wewe unaweza chinja kuku saa 6 za usiku kwani unafanya uchawi?
Ati nimelala Tina sijui nini ati kuku imekam. Kuku tu.
Kuku tu.
Ai, kuku ni nini sasa? Mara hiyo hiyo.
Kuku tu.
Ai.
Saa 6 za usiku kuku tu.
Kuku inatesha pale inachinjwa tena maji ya ugali ikiendelea pale.
Kuku tu.
Mama kuku tu.
Radio Citizen.
Radio number